Naitwa Honsa Laiton Mwashilindi. Nimechaguliwa kwenda kusoma kidato cha tano katika shule ya Dr. Tulia Ackson, inapatikana Itende kule. Lakini nawashukuru sana Tulia Trust pamoja na Dr.
Usilie baba, wewe ongea tu.
Naomba jikaze kidogo.
Kiufupi tu hali ya maisha ni ngumu, ukizingatia mimi mwenyewe ni binti mdogo, unakuta mahitaji ni makubwa, afu kipato unachoingiza ni kidogo. Wadogo zangu ndo wanaonitegemea, yaani mimi ndo tegemezi kwa kila kitu, sina msaada wowote. Namshukuru sana Dr. Tulia kwa niaba yake kwa msaada alionipa. Mungu awabariki sana, mkanifikishie hizi salamu. Namshukuru sana, ila kwa sasa hivi sina mtaji wowote. Kama mnaweza mkaenda kumwambia, naomba mkam.
Baba waliwacha muda mrefu, kwa hiyo marehemu amelea peke yake, wamesoma kwa shida mpaka amefika hapa huyu kijana. Tunamshukuru Mungu kwa kweli. Hatukutegemea kijana kama huyu kwamba anaweza kafika hapa na kufaulu. Tumemshangaa Mungu alivyokuwa wa ajabu. Tunasema jamani, asanteni sana. Marehemu ameacha watoto watano, wanaosoma watatu na wasiosoma wawili. Baba waliwatelekeza ni muda, hatuelewi yuko wapi, si simu, sikuonekana, hatumuoni mpaka dakika hii. Tunamshukuru Mungu hata hivi mtoto alivyojitahidi kufika walivyosema tu amefaulu. Tunasema Mungu wewe, sisi ni nani? Sababu mama penye alipokufa alikuwa yuko akiwa shuleni. Alikuwa katika mazingira ya kutatanisha, alianguka tu moja kwa moja mpaka leo hakuongea neno lolote. Marehemu.